It's all about JP 2025, na kama unavyojua leo nimekuletea ile list ya wale ambao walivaa sare za gold na wakapendeza kweli kweli, yani walipendeza pasipo mfano. Aha, haya sasa, lakini kwa kuanza tunaanza na dada yake Jux kwa sababu alikuwa na rangi pia ya gold na yeye ndiye mwanamke mwenye show yake. Kwa hiyo huu ndio ulikuwa muonekano wake, na designer wa hii gauni ni Shoe Design. Haya sasa, nao tunakwenda kwa wale walimbwende ambao waliweza kuhudhuria na kuvaa sare ya gold, tukianza na Jacinta Makwabe. Huyu ni modo, ehe, ni mtu ambaye anapenda sana fashion. So huu ndio ulikuwa muonekano wake kwenye JP 2025 akiwa na rangi ya gold kama ambavyo unaitazama hapo kwenye skrini yako. Vipi sasa hapo unampa max ngapi? Na baada ya hapo akavaa hii hapa kama vile ile after party dress, ndo hii ambayo imedesainiwa na Raquel Stylish. Oh, kwa muonekano wangu naona wamependeza, amependeza. Kwanza tukimzungumzia Jacinta amependeza, na hii ilikuwa ni harusi, kwa hiyo alikuwa kiharusi na akawa amependeza kwa kiasi hicho ambacho umeona kwenye mapozi na picha tofauti tofauti. Sasa mlimbwende mwingine ambaye alikwenda na hii tumeitem kama gold kwa sababu hii ni nude actually, lakini tumeitem kama gold kwa sababu sare zilikuwa ni mbili, black au gold. Kwa hiyo hii nude tumeiamua tuipeleke kwenye gold, na huyu ni Sishikiki Sikamatiki, ndio mrembo ambaye yuko hapa kwenye skrini yako, na kwa huu mwonekano tumempa excellent kabisa kwa sababu hatimaye zile corset dresses zimepumzishwa. Huyu hajavaa corset jamani, hii ni gauni laini nzuri sana, na kwenye video inaonekana vizuri zaidi, lakini hapa kwa sababu video tayari tulishaziposti, nimekuletea tu picha na mionekano tofauti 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 ya summary kwenye upande wa sare ya gold. Na mrembwende huyu anayefuata ni Mina Ali. Yes, Mina Ali ni mtangazaji ambaye pia anajikita sana kwenye masuala ya fashion. Yani when it comes kwenye kupendeza huaga hafikirii mara mbili, na designer wake mkubwa ambaye anamshonea nguo zake nyingi ni wa kuitwa Teddy Closet. Kwa hiyo hiyo ni siri ambayo nimekuibia na wewe uichukue. Kama unampenda huyo Teddy Closet, basi unaweza ukaenda kwenye ukurasa wa Mina Ali na kuangalia magauni tofauti tofauti ambayo amekuwa akimpendezesha nayo. So it was a gold outfit, na pia ikiwa na mchanganyiko wa black kama hilo koti la juu yake hilo. Aliona balance kwenye pande zote mbili, na hakika alipendeza sana kwenye JP 2025. Na mwingine ni huyu hapa bwana wa kuitwa Kajala Frida, mama la mama Kajala Masanja, ndio huyu hapa ambaye alitubless na outfit ya gold kali kabisa. Hii nayo sio corset jamani, ni gauni nzuri elegant kabisa. Kwa hiyo hawa walipendeza ambao hawakuvaa macorset kwa sababu yanachosha hayo macorset, tumechoka kuyaona kwa sasa hivi, kidogo wayapumzishe. So alipendeza sana. So mwingine ni huyu hapa ambaye pia alipendeza, na huyu ni Lulu Diva ambaye yeye alichanganya gold na yellow, ehe, ambapo mambo yakawa kama ambavyo unayaona. Alikuwa na outfit nyingi sana Lulu Diva, outfit nne zote za Lulu Diva, na alipendeza mno kwenye JP 2025, na hii nguo ni ya Lucy Designs. So amependeza mno mno mno. So huyo ni Lulu Diva na tumemuona kwenye hii video akijishaua kwelikweli kwenye mambo ya JP 2025. Katika wale waliopendeza, basi nikuhakikishie tu kwamba Lulu Diva yupo na alipendeza sana sana sana, excellent kabisa, kama ambavyo unamuona mwanamke anayependa fashion, mwanamke ambaye sasa hivi anamiliki na yeye store yake ya fashion ambayo I mean duka, store ni duka ambayo inaitwa Naidi Fashion. Kwa hiyo unaweza ukaenda huko ukatazama outfit zake mbalimbali. Lakini pia tunaye Dodo wa Kuache. Huyu ni mke wa Petit Man wa Kuache, Na yeye alibless harusi ya JP 2025 na gauni lake zuri kabisa la gold. Halina mambo mengi lakini still limependeza kwelikweli. Huyu ni watu wale miongoni mwa watu wachache ambao walikuwa best dressed kwa kweli kwenye JP 2025. Alipendeza sana, very cute, very simple and demure kabisa. Alijua kunoga. So yeye pia alikwenda na husband wake na wakapiga picha tofauti tofauti, picha zimeblend vizuri, tabasamu murwa kabisa. Yani unaona kabisa kwamba hii couple inafurahiana na imekuja kwenye harusi kusherekea wapendanao wawili. Yani very cute, very amazing, very demure kwa couple hii hapa ambayo ilitubless na black and gold kabisa. Hawa walikuwa on point kwelikweli. So baada ya yeye pia Official Dodo, tunaye Yasinta. Huyu ni mke wa Gina Warawara. Kwa hiyo hapa tuko na Yasinta Warawara ambayo yeye alikuwa na outfit mbili. Hii hapa hii black and gold, very amazing, very cutesy. Watu wengi sana waliweza kumsifia, lakini pia akaja baadaye akavaa gold na black. Yaani yeye alikuwa amebalance mzani, lakini hapa mizania iliangukia zaidi kwenye gold na akawa kama ambavyo namuona, alipendeza sana. Huo ndio kweli katika wale ambao ni best dressed, Yasinta Warawara alipendeza mno kwenye JP 2025. So hapa sasa nakuletea pia mlimbwende mwingine ambaye na yeye pia alipendeza mno kwenye JP 2025, na hapo tutakuwa tunamalizia video yetu, lakini usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kulike kwenye hii sare ya gold, wewe umependa ya nani? So hapa tunamalizia na Lavish Home of Styles, ambapo yeye na husband wake waliweza kuhudhuria JP 2025 kama ambavyo unaona. Wa Nigeria waliipenda sana hii gauni na walisema kwamba imetengenezwa vizuri kabisa na imempendezesha sana mrembo, na yeye kati ya wale ambao waliokuwa makini kwenye uvaaji kwenye JP 2025, basi na yeye pia yumo. So huyo ni Lavish ama Grace kwa majina yake ya kuzaliwa, na huo ndio muonekano wake na jinsi ambavyo alipendeza kwenye JP 2025. Very cute dress, alinoga akapendeza na akanoga tena, very demure, very classy, very clean kabisa. So hayo ndio mambo ya sare ya gold kwenye JP 2025. So wewe ni wakati wako wa kuniambia sare gani ilikukosha kwenye hawa walimbwende ambao nimeweza kukuletea hapa kwenye hii hapa sare ya gold. Ehe,